Na asante sana wenzetu wa Mshindo, wala msiende mbali, tuendelee pamoja. Halmashauri walei ya hapa, mimi sisemi kwa utaratibu wowote wa namna ya pekee. Naomba niwashukuru sana kwa upendo na kwa ukarimu. Mmehamasisha mambo mbalimbali hapa kwa upendo na ukarimu, na mkiona kama kweli hiki ni kila mmoja analiona hilo tukio tunalofanya leo ni la kwake yeye mwenyewe. Nawashukuru sana. Nawashukuru wa madhehebu mbalimbali ambao mmekuja. Mimi huwaga sina ubaguzi. Wewe nikaribishe kwa kanisa lolote lile, mnakuja naingia mpaka ndani nisikie hata mnavyohubiri, hata mnavyosalisha, namna ibada zenu zinavyoendeshwa. Ndio ustaarabu wenyewe. Makanisa ya sasa ni ya sisi kwa sisi. Zamani zilikuwa rangi mbalimbali, rangi tofauti, lakini ni ya sisi. Sasa unakuta familia moja kuna watu madhehebu mbalimbali. Sasa mnaenda huko kuhubiri tofauti nini? Tumhubiri huyo aliyoko huko juu. Sawa sawa. Kwa madhehebu mengine niko tayari kufanya nao kazi vizuri kabisa. Wanasiasa tuko pamoja tu. Tunajenga nchi yetu. Wamedokeza kidogo baba paroko wa Mshindo kwamba huduma hii imesogea hapa ya kiroho na kimwili. Kwa hiyo tena ya kimwili itasogea tu. Mnajua utaratibu wa kanisa Katoliki na kwendaga na mambo yote mawili, roho na mwili. Kwa hiyo hata huduma za kimwili zitakuja tu pamoja na za kiroho. Za kiroho kwa kweli nimeshaanza, na mimi si mtu wa kujihurumia hivi kufanya kazi za kitume, za utume. Kwa hiyo wale ambao ni viongozi wawe wa serikali, wa vyama, wawe wa madhehebu mengine, naomba tufanye kazi kwa pamoja kwa upendo na kwa ushirikiano mkubwa. Na wale wenzangu wa kanisa moja na mimi tufanye kazi kwa ushirikiano mzuri. Lakini basi nimesema mimi sipendi nitoe hotuba, ila nasema tu asante. Asante pia kwa wale waliotutengenezea mazingira yakawa hivi yalivyo. Wamehenya sana, lakini wamefanya kazi nzuri na kwa majitoleo mpaka usiku sana na mpaka asubuhi sana. Asante pia kwa wanaofanya shughuli nyingine mbalimbali. Niseme asante tu kwa ujumla. Lakini kitu kimoja mjue kwamba mimi Mhashamu Baba Askofu ni mlezi na mwalimu wangu. Nilifundishwa darasani, hata Kimombo fundishwa naye mwenyewe. Kwa hivi yeye alitufundisha pia kusali. Alitufundisha sala hata kabla tujaanza mitihani tu, lazima tufanye novena kwa siku 9 ndio tuingie kufanya mitihani ya muhula, hasa muhula. Kwa hiyo alitufundisha sana sala. Na wale ambao nawasalisha kila siku hapa na wanakumbuka niliwaalika kwamba naomba sasa hivi tuanze kusali. Sasa mimi sikuambia tusali kwa siku ngapi, lakini mimi nimesali kwa siku 9. Leo ndo nahitimisha siku ya 9 leo. Siku 9 mimi nimekuwa nikisali kwa ajili ya hili. Mimi naamini huyo aliyoko juu amepokea sala zetu. Lakini ni kwa sababu ya baba. Baba, mimi nikushukuru kutufundisha darasani, kutufundisha utume na hasa ujasiri katika utume. Baba, mimi nimeenda kila kigango baba askofu, nakuta vibao kama hivyo vya kuzindua. Mpaka Matembo huko nimekuta ulishaenda, kila sehemu umeingia. Hapa hakuna kigango ambacho baba askofu hakijui, vyote navijua. Lakini ni kwa sababu ya moyo ule wa utume, uchungaji. Nakushukuru sana baba askofu. Naambiwa nimkaribishe. Mmeridhika ninaposema niishie hapo kusema asante? Haya, naomba mnielewe kwamba nimesema asante, na ninachosema asante ndio hicho hicho ulichofanya wewe kama wewe. Uwepo wako umekuwa ni wa muhimu sana sana. Lakini yeye amesema kwamba mimi ni rafiki pia. Tunaendelea sisi na urafiki kama kawaida. Tunajua tumetoka wapi. Baba paroko wa parokia Mshindo. Basi pamoja na kusema haya, naambiwa nimkaribishe baba askofu. Kweli namkaribisha, najua yeye atasema kifupi pengine kuliko hata mimi. Mimi basi mambo mengi. Lakini naomba sana sana tuwe wakarimu. Yaani ukarimu ni kitu cha kwanza. Naomba hakikisha unaondoka baada ya kula. Tumesahau hata Frank ameondoka, sema tungesema Frank pitia pale upate chochote ndio uondoke. Wewe aliyeahidi 200,000. Wewe ulioko hapa hakikisha umekula chakula, kipo chakula na kisibaki hata kidogo. Sawa sawa. Hakikisha unakula chakula ndio unaondoka, msiondoke hivi.
Kutoka mtoto anayeweza kabisa kula chakula mdomoni hata kulishwa mpaka aliye juu kabisa. Muhakikishe mnakula karibu chakula. Baba Askofu akishasema neno atatubarikia na vyakula popote pale vilipo. Alafu mtaelezwa utaratibu. Tumsifu Yesu Kristo.